Nini ambacho kilitokea hadi ikapelekea wewe kupotea?
Ilikuwa ni siku ya tarehe 14, siku ya Jumamosi, tulipanda kwenda mlimani. So tukafika pale kwenye geti la mlimani. Mwalimu akatugawanya katika makundi matatu. Kundi la kwanza na kundi la pili, mimi nilikuwa katika kundi la pili. Afu tulikuwa na mwalimu wa field. Mdogo mdogo ndo tuliachana na ile kundi, afu ile kundi la pili lilikuwa na wanafunzi wengi. Kwa hiyo kundi la pili tukajigawanya tena kwa makundi mengine mengine kwa sababu kundi la pili lilikuwa wengi sana. Ndio. Sasa tukapanda mpaka pale sehemu ya chokaa. Mimi nikamwambia mwalimu nimechoka, siwezi nikaendelea, akaniambia kaa hapo hivi, akaniacha pale mwenyewe. Kwa hiyo kule mbele nyuma kulikuwa hamna mwanafunzi wala huku mbele kulikuwa hamna wanafunzi, nilikuwa napanda mwenyewe. Nilipopanda mwenyewe nikakutana na wasichana wawili walikuwa wameshapotea njia, wakaniuliza, "Joel, una njia, unajua njia?" Nikasema hapana, mimi sijui njia, mimi nimetoka kule chini mwenyewe. Ndio. Sasa tukatoka hapo, nikaongozana na wale wasichana. Tukakutana na kundi lingine lililopotea. Kwa hiyo tukajiunga na ile kundi. Na ile kundi tukatafuta njia na sisi tukapotea, tukaamua kurudi chini, turudi chini mlimani. Sasa ni mimi tumbo lilikuwa la nyuma, nikajisikia haja kubwa, nikaenda kujisaidia. Sasa kurudi nikakuta marafiki zangu wameondoka. Nikaanza kuwaita kwa majina, nikawaita, sikuwasikia wameelekea kwa wapi, na njia sikuiona waliopitia. Ndio. Ndio nikatoka hapo, ndio nikaanza kutafuta njia mwenyewe sasa mwenyewe. Kutafuta njia mwenyewe nikapotea. Sasa ikafika jioni, sio siku ya kwanza jioni nilikuwa naogopa sana, nilikuwa naogopa.
Baada ya kupotea ile siku ya kwanza, maisha yako yalianza kuwaje kule sasa? Ulikuwa unakula nini?
Ile siku ya kwanza tulikuwa na kuna vitu mwalimu alitupikia. Kwa hiyo siku ya kwanza na siku ya pili na siku ya tatu nilikuwa nakula vile vitu vya mwalimu aliotupikia.
Ambavyo ilikuwa ni nini?
Kulikuwa kuna tulinunua, mimi binafsi nilinunua mandazi, nikanunua na juisi. Na mwalimu akatupikia chips. Nikala zile siku ya kwanza, ile siku ya kwanza na siku ya pili na siku ya tatu. Sasa siku ya nne, siku ya tano na siku ya sita nilikuwa mna vitu, kwa hiyo nilikuwa nikisikia njaa natafuta majani au zile shili za konokono nakula. Na natafuta na sehemu ambapo maji yanatiririka ndio na kunywa.
Kwa maana nyingine vile vinyumba vya konokono ulikuwa unakula.
Ndio. Ndio.
Ukiwa kule, kipi ambacho kilikuwa kinakujia akilini mwako, ile hali kwamba ukijaribu kutoka unashindwa?
Mimi nilikuwa sikati tamaa sana. Nilikuwa natamani ni kuna sehemu nikisimama, nilipofika kule bwawani nilikuwa naona njia, naona nyumba za watu. Nilivyoona zile nyumba za watu natamani sana nifike kule chini. Lakini njia sipati. Yaani ilikuwa ni njia ni nyingi, unachanganyikiwa wewe mwenyewe. Ndio.
Ukijaribu kuzifuata?
Ukifuata unakuta unatokea sehemu nyingine, unakuta msitu umejifunga, kwa inabidi tena urudi utafute njia nyingine uende. Uendelee na safari.
Kwa ulikuwa unaziona nyumba kabisa?
Nilikuwa naziona nyumba kabisa.
Pengine ulikuwa unawasikia wale ambao walikuwa wanakuja kukutafuta?
Kwanza siku ya pili, siku ya kwanza, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano mpaka siku ya saba nilikuwa na mbona hata msaada, lakini sikupo sioni watu walikuwa wanatokea. Lakini nilipofika hiyo siku hapo nilikuwa nasikia sauti za watu. Kwa hiyo nilikuwa nataka nilete msaada. Kwa hiyo sikuweza, kwa hiyo kule lilikuwa limekaukia. Kwa hiyo ndio ilivyofika nikaendelea kukaa pale na siwezi kuleta msaada, naendelea tu kukaa, nakutana tu na nyoka basi. Na nikikutana na nyoka napita, nasimama wanapita, nikishatoka hapo naendelea na safari. Ikifika jioni, jioni jioni natafuta sehemu nalala. Ndio hivyo. Na ilivyofika yaani karibu naendelea kukaa, hali yangu ipo inaendelea kuchoka na nasikia kama vile kuchoka choka. Kwa nikachukua miti. Ilikuwa inanisaidia kusupport kwenda kutembea.
Usiku ulikuwaje kwako wakati ukiwa kule porini?
Mimi usiku nilikuwa nikifika saa 12 nikilala. Yaani usiku sishtuki. Nikilala saa 12 nashtuka mpaka nashtuka, nikishtuka nashtuka nikuta pameshapambazuka. Ndio.
Na baridi huko?
Baridi iko kali sana. Ndio.
So, na kule ulienda ukiwa umevaaje?
Nilikuwa nimevaa suruali ya shule, t-shirt yangu na sweta la tracksuit. Ndio.
Nilikuwa nimevaa hivyo na begi langu la shule. Ile begi sikufanikiwa kutoka nalo, nilikuwa nimechoka sana, nikaamua kuliacha kule msituni. Nilikuwa sana ninakata tamaa saa nyingine, siku nyingine nakuta nakata tamaa. Kwa hiyo siamui kutembea, nakuta nimekaa zangu tu nakaa sehemu kwanza asubuhi mpaka jioni. Naamua tu kukaa kwa sababu nilikuwa nishakata tamaa. Saa nyingine nilikuwa nakata tamaa kutokufika nilipokuwa kule msituni. Ndio.
Kuna muda ambao ulikuwa unakaa unalia pengine?
Kule upo silii. Mimi upo silii. Lakini upo tu nafikiria tu nyumbani, nafikiria jinsi mama yangu ananiambia, nafikiria hata ile siku nilivyoachana na mama yangu Jumapili nilivyorudi shule. Sana kwanza ile siku ya 20 na kuendelea, hali yangu ilikuwa imechoka sana. Kwa hiyo siku nyingine ni mtu nimelala usiku, nikiamka asubuhi naamua nisitembee ili niwe napata muda wa kupumzika, ili hata siku inayofuata nitembee vizuri ili hali nikute tayari ile uchovu imepungua kidogo.
Ukiwa kule ni vitu gani ambavyo ulikuwa unaviogopa?
Kule kupo naogopa tu nyoka basi, lakini kupo siogopi kitu kingine. Ndio. Lakini kuna siku nilifika siafu walikuwa wamenizuru sana, wakanizuru kwenye hii miguu huku hivi. Ndio.
Kwa siafu walikung'ata bila kujua?
Ndio. Nilifika sehemu upo ni usiku. Nipo ni jioni jioni, sasa sikujua kama hiyo sehemu kuna siafu. Nikalala pale usiku, nilivyoingia nikaanza nikaona wadudu wananing'ata. Nikawatoa hivi nikaona ni siafu. Kwa usiku hiyo siku nakumbuka sikulala vizuri, nilikuwa nashtuka shtuka kila saa kwa sababu siafu. Ndo nikafika sehemu ni usiku natembea usiku nikaona sehemu kuna mti, nikalala juu ya mti.
Ukalala juu ya mti?
Ndio.
Kwa sababu ya siafu?
Ndio.
Okay, kuna wakati kabla tujaanza kurekodi ulisema kwamba ilikuwa inakubidi wewe kulala kabla jua halijazama ili uweze kujua kwamba unalala maeneo gani. Labda nisaidie maelezo haya.
Yaani nikiwa nikitembea, nikisema ile siku ya leo nikitembea nikifika jioni kama hivi, natafuta sehemu napumzika ili usiku nisiwe nateseka, nisiwe nateseka ili au nijiumize wakati natembea usiku ambapo kuna giza. Kwa hiyo ishafika jioni kama hivi, natafuta sehemu nalala. Ndio. Ilipofika siku ya 27, yaani baada ya hizo siku ya 20, 21, 22 ilivyopita, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Ilipofika siku ya 27, siku nikaamua kupumzika ili kesho nini siku ya 28 ili niamue kutoka, kwa sababu hapo nilifika sehemu nikakutana bomba za maji ambayo nikajua tu hizi bomba za maji zinapeleka kwenye maeneo ya watu. Kwa hiyo nikasema hiyo siku ya 27 nalala nakuwa tu napumzika, afu ikifika siku ya 28 niamue kutoka nyumba za watu. Ilipofika siku ya 28 sasa nikasema hii siku ya leo, niseme siku ya leo ndio siku ya 28. Nikasema hii siku ya leo siwezi, yani sitaki kulala msituni, nataka nilale kwenye makazi ya watu. Ndio nikajitahidi siku ya 28 nikatoka pembezoni, nikakutana na mtoto anakuja.
Ulifuatilizia zile bomba?
Ndio. Kwa hiyo nikafanikiwa zile bomba, nikakutana pembezoni, yani pembezoni za nyumba za watu, nikakutana na mtoto mmoja akaniambia hivi,
Sasa ulikuwa unafuatiliaje bomba si zimechimbiwa chini?
Yani zilikuwa kwa juu juu. Ndio. Nikafuatilia ni bomba maeneo bomba ya kupita yashapita, nikakutana na njia, ndo nikakutana na nyoka. Nyoka nikasimama pembeni, nyoka akapita. Kuna hicho kinjia nikafuatilia, nikakutana ndo makazi pembeni ya makazi ya watu, lakini sio makani, sio nini, ndo nifanikiwa kutoka kwenye misitu. Kwa hiyo niko pembeni ndo nakaribia ni makazi ya watu. Nikakutana na mtoto fulani. Mtoto nikamuuliza hivi, hapa karibu kuna makazi ya watu? Akasema ndio. Nikasema hivi, nakusubiria hapo, nimechoka sana, na yangu ni nasikia njaa, hali yangu imekuwa imezofika sana. Ndio nikaamua kukaa pale nikamsubiria mtoto, alienda kule msituni kukata kuni, akarudi. Alivyorudi alikuwa anatembea haraka akaniacha. Lakini hiyo njia aliyopita nilikuwa nimekariri. Nikapita nikakutana na baba yake, yule babu akanisaidia. Ndio
Akakusaidiaje?
Akanisaidia, akanipeleka nyumbani kwake. Akanipa uji, nikamwambia hivi, una simu? Nikataja namba za mama yangu. Ndio.
Akapigiwa sasa.
Ndio.
Unadhani kwamba wale ambao walikuwa wanasema kwamba wewe hukupanda walikuwa wanalenga nini?
Walikuwa wanalenga kunichafua jina langu.
Kwa namna gani?
Yaani kwa nani ili nionekane mimi ni sikuwa mkweli, kwa sababu ili wafikiri mimi nilikuwa niko kule mitaani nazunguka kama sitaki shule, lakini nilikuwa napenda shule sana. Ndio.
Umepata nafasi ya kuongea na walimu wako?
Bado hapana. Ndio.
Unahitaji kuendelea kusoma kwenye ile shule?
Hapana.
Huhitaji kabisa?
Sihitaji kuendelea kusoma kwenye ile shule, mama atanitafutia shule ingine.